Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, mpendwa mtazamaji wa Fadhakkir TV. Awali yote nipende kuwasalimia kwa salamu ya watu wa Janna, salamu ya watu wa kheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, popote pale ulipo ulimwenguni ukiendelea kuitazama Fadhakkir TV. Moja kwa moja siku ya leo tumekuja katika kipindi chetu kile kile pendwa, kipindi cha Uislamu na Tiba. Kama ulivyofuatilia katika siku zilizopita, daktari aliweza kuzungumzia baadhi ya mambo matatu aliyazungumza. Na leo pia tuko na daktari wetu yule yule, Daktari Khairi Juma, na hapa yupo tayari studioni. Moja kwa moja tutaenda kumhoji nini ametuandalia siku ya leo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, karibu sana katika studio za Fadhakkir TV.
Asante sana.
Katika siku ya leo, kwa ufupi kabisa, umetuandalia mada gani?
Katika siku ya leo nilipenda kwamba kuweza kuzungumzia swala zima ambalo linaungana moja kwa moja na vipindi ambavyo tulivyoweza kupita nyuma, na hususwa kipindi hiki ambacho cha nyuma hapo tulichomaliza cha malazi ya Kiswahili. Nayo tutazungumzia dawa moja kwa ufupi sana, na hii dawa kwamba ni dawa ya kisunna, tukiwa tunakusudia kwamba ni dawa ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameisema, na ameisema dawa hii. Hii ni dawa inayoitwa Sana Maki. Sana Maki yani kwamba ni mmea ambayo umenasibishwa moja kwa moja na mji wa Maka, kutokana kule ndipo ambapo eneo inaota kwa wingi sana hii dawa. Na hii Sana Maki kwamba ni tiba ya maradhi mbalimbali kama alivyosema Mtume Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake, ya kwamba sana wasunutu shifau min kulli dai. Sana maka na sunutu yani kamun au kwa jina lingine haba sauda, ni tiba ya kila ugonjwa ila sam, isipokuwa ugonjwa ambayo mtu ameandikiwa ugonjwa huu ndiyo ugonjwa wa kifo chake, yani sababu ya kifo chake. Kwa hivyo kwamba tunapozungumzia mmea huu wa Sana Maki, sisi tutauzungumzia katika upande mkubwa wa leo katika magonjwa ambaye yanaukumba mfumo wa umeng'enyaji. Katika mfumo wa umeng'enyaji kwamba tuna mdomo na tezi ambazo zipo katika mdomo, na pia kwamba yani bomba la chakula na tumbo, mfuko wa chakula, na pia kwamba utumbo mdogo, utumbo mkubwa, na sehemu ya haja kubwa, na ini na kongosho, yani kwamba hivi ni katika mfumo wa umeng'enyaji. Kwa hivyo kwamba dawa hii ni dawa ambayo mzuri kwa ajili ya kuondosha matatizo ya aina mbalimbali ambaye yanayokukumba huu mfumo, kama vile kwamba mtu kupatwa na imsaki. Yani imsaki ni maradhi ya kukosa choo, yani kwamba mtu kutokuwa na uwezo wa kupata choo katika hali ya kawaida, kama vile kwamba mtu anatoa choo kigumu sana, au kwamba anakuwa pindi anapokitoa kinakuwa kikavu sana, na vitu vingine ambavyo vinajulisha kwamba kupatikana kwa choo kidogo sana kuliko hali ambayo inahitajika ya kawaida mtu aweze kupata choo. Kwa hivyo kwamba mmea huu unakuwa na ubora mkubwa katika hivyo, pia hata kwa wale watoto wadogo ambao wanalia sana, na ukija kuchunguza unakuta apati choo mtoto. Na kitu cha pili kwamba anaonekana tatizo hili linatokea ndani ya tumbo lake, na vile vile kwa watu ambaye wanakuwa na presha ya kupanda, ni tiba ambaye iliyokuwa mzuri. Lakini wakati huo huo maradhi ya saudawia, au kwamba tunaweza kusema yani kwamba matatizo ambayo yanakuja kutokana na shida ya maradhi ya Kiswahili, kama vile mtu ambaye amepatwa na uchawi, na hii kwamba uchawi wa aina nyingi, mara nyingi sana watu ambao wanakumbwa na uchawi ni ule uchawi wa maakul au mashrubi, yani uchawi wa kula au uchawi wa kunywa. Kutokana na hali hii Yani kwamba mara nyingi dalili ambazo wanazokuwa amezipata mgonjwa hapo mwanzo, kuota kwamba anakula kitu au anakunywa kitu, hali ya kuwa hakuwa na njaa na wala hakuwa mwenye kuwa na hamu na chakula fulani ambacho alikuwa akilala hali ya kuwa anakiwaza. Hii inajulisha kwamba ni sumu za Kiswahili au kwamba maradhi yani hizi sumu zimeingia za kichawi katika mwili wake. Namna gani ambavyo tunaweza kufaidika kutokana na mmea huu? Kutokana na hili pia, yani kwamba uchawi unapoingia katika mfuko wa chakula unajijenga kama kidonge. Unapokuwa tayari ushajijenga katika hali ya kidonge hiki, yani kwamba au chip, yani kwamba kama tunavyoweza kufahamu uchawi unakaa katika wiki, wengine unakaa mwezi, mwingine unakaa muda mrefu hivyo, kwamba kutokana na thamani ya ule uchawi ambao waliotumia, kutokana na gharama zao ambazo wamezitumia wachawi. Lakini sasa wakati huo huo unakuwa ni kama hali ya kidonge, ni sumu ile inajiyeyusha pindi ambapo tupotumia chakula au utakapotumia maji, na hiki chakula au haya maji inaingia moja kwa moja katika mfumo wa nini? Mfumo wa damu. Mfumo wa damu unamwaga katika tishu zote za mwili mzima mpaka kufikia katika ngozi. Kwa hivyo hii sumu inaenda kuasili pande zote za mwili, na kwamba hii sumu inakuwa yenye kushambulia mwili kwa kiasi cha kwamba ini na figo aliwezi kupambana na hii sumu kuweza kuiondoa katika mwili huu. Kwa hivyo basi, pindi ambapo itakapoweza kutumika hii dawa inaitwa sana maki, yani kwamba itatumika kwa mtu mzima kijiko kikubwa cha chakula, na ikawekwa katika maji yaliyokuwa safi, ikachemshwa. Baada ya hapo kuchemshwa, itachujwa. Baada ya kuchujwa, kipatikane kikombe cha chai kimoja, na yale maji yani yanatakiwa yasomewe ayatu ibtalu sihil, aya za kubatilisha uchawi, na ayatu ikhraji, na aya za kutoa, yani kutoa uchawi na kutoa mashaitani na kutoa maradhi ya kijicho. Na baada ya hapa, huyu mgonjwa ndipo ataanza kutumia. Kama hizi aya atakuwa amesomewa na yule mgonjwa mwenyewe, basi hii inakuwa katika hali iliyokuwa mzuri sana na ni hali ambaye iliyokuwa bora sana. La hivyo hivyo ndivyo ambavyo atatumia mtu ambaye mwenye maradhi ya imsaki, yani kwamba mtu ambaye ana tumbo linakuwa linamuuma, au kwamba ni mtu ambaye anakosa choo, yani zile sababu za ukosefu wa choo, na pia mtu ambaye ana matatizo ya utumbo mdogo au utumbo mkubwa kwa hali mbalimbali, au kuvimba kwa tumbo, yani pia kwamba gesi katika tumbo. Hivi vyote ni katika vitu ambavyo anaweza kutumia huu mmea, na kwamba tukumbuke katika vitu ambavyo unapoutumia mmea huu ni vizuri kwamba ukapata kuwasiliana na mtu ambaye anaujua vizuri mmea huu, ili kwamba akakupa wasfu kutokana na yule hali ambayo wewe unaishtakia. Ni mzuri, lakini kutaka ushauri kwanza ni jambo ambalo lilokuwa bora zaidi na liliokuwa zuri zaidi, na ili apate kujua namna gani ambavyo utaweza kuutumia. Kwamba mmea huu kwamba unapoutumia unakaa tumboni kwa masaa, na baada ya kukaa kwa masaa kuna hali ya maumivu ambaye inakuja. Baada ya hapo mtu anakuwa anahitaji kwenda chooni kwa kutofautiana mtu na mtu mwingine. Mwingine kwamba anaweza akatumia lakini asiende chooni, bali akawa anaenda, yani asiende haja kubwa, bali akawa anaenda kwa kutumia haja ndogo kwa wingi sana. Lakini pia kutokana na mmea huu tulipotumia, hali ya unywaji wa maji ukawa ni mchache, kuna hali ambaye inayofanya kuzaufisha mwili kwa kiasi kikubwa sana. Wakati unapotumia mmea huu unapoteza maji mengi mwilini, pia unapoteza madini, unapoteza yani hormone, unapoteza bakteria nafya, bakteria ambaye wenye manufaa katika mwili, na pia wakati huo huo unapoteza yani kwamba Taqa, nguvu, yani kwamba katika mwili ule inashuka zile nguvu zake, lakini kwamba mmea huu katika juu ya usafishaji kwake wa tumbo ni bado uko salama, kwa sababu hautumii nguvu kubwa sana wa ufanyaji wa kazi katika nani, na huu si katika musakhinati, katika miongoni mwa dawa. Naam.
Naam, katika mazungumzo umeyazungumza kuhusiana na huu mmea wa sanamaki kwamba mtu anaweza kupoteza baadhi ya vitu katika mwili wake, lakini pia umezungumza neno la mwisho kabisa, huu mmea sio katika musakhinati. Mpendwa mtazamaji hapo angeweza kufahamu nini maana ya musakhinati.
Naam, katika tunapozungumzia musakhinati ni zile dawa ambazo zinatengeneza joto kubwa katika mwili kwa ajili ya kuondosha maumivu au kuondosha katika matatizo ya aina mbalimbali. Ina hizi dawa ambazo katika musakhinati ambazo zinasafisha tumbo huwa zinasababisha kuendesha kwa hali iliyokuwa kubwa sana yenye nguvu kubwa sana. Kwa hiyo huu mmea utakuwa yani kwamba itasababisha kuondosha ule uchafu ndani ya mwili, sio kwa mfumo huo, bali kwamba kwa mfumo wa kukaa katika mwili kwa muda mrefu, ndipo ambapo inaondosha zile mada zote ambazo zilokuwa zimejigundika katika utumbo mdogo au utumbo mkubwa, na pia kuondosha kufanya utumbo kukaa katika level ambayo iliyokuwa safi na iliyokuwa salama, na katika mfumo wa umeng'enyaji kurudi katika hali ya kawaida, japo kwamba sangine inaweza katokea huo udhaifu ambaye inahitajika mtu kuwa na subra. Pamoja na hivyo, tunasema kwamba mtu anahitajika kupata ushauri kutokana kuna hali mbalimbali, isije kwamba kutokana mtoto anasumbuliwa ukaichukua moja kwa moja ukampatia, bali kwamba lazima upate ushauri hili kutokana na maumivu hayo ambayo anayapata, ili apate kuwekewa katika hali ya kiwango kinachohitajika katika mwili. Naam.
Hapo umeelezea kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo vinapungua katika mwili kama vile homoni ama madini fulani katika mwili yanapungua. Na yote baadhi ya vitu ambavyo umevieleza vinapungua. Je, vitu hivi baada ya kupungua kuna nini vinaweza kupungua kutokana na hii dawa kuitumia? Je, vinaweza kurudi tena kwa wakati mfupi ama ndio inakuwa moja kwa moja vimeondoka? Ama je, ni njia ipi ya kuifanya ili visiweze kupotea hivi vitu kwa wakati wa kutumia hii dawa?
Katika utumiaji wa dawa hii, yani kwamba kuna ulazima wa kuondoka katika hivi vitu kutokana na njia ambaye ya mtu anapokuwa anaendesha. Nadhani kwamba ni lugha ambayo itakuwa inaeleweka. Kuendesha tunakusudia kwenda chooni na kuondosha haja kwa njia nyepesi. Kwa hiyo kwamba anavyofanya hivi vitu hivi vinaondoka, na ikiwepo pia kinga mwilini zinashuka katika wakati ule. Lakini kumbuka wakati huu ni kama mwili ambayo unafanywa upya. Kwa hivyo baada ya matumizi ya hii dawa, baada yake mwili unarudi katika hali iliyokuwa mzuri kwa kiasi cha kwamba maumivu huondoka mwilini, na pia yale matatizo ambayo aliyokuwa naye gesi, mtu mwingine ambaye presha yake inakuwa inapanda sana, yani kwamba pia vyote vinafanyaje, vinarudi kwa asilimia iliyokuwa kubwa mno katika kuweza kushuka na kurudi katika hali ya kawaida.
Na vipi kwa wagonjwa ambao wanasumbuliwa na vidonda vya tumbo? Kwa sababu umezungumzia huu mfumo ama hii dawa inakwenda moja kwa moja katika mfumo wa umeng'enyaji. Sasa tukiangalia mfumo wa umeng'enyaji ni pia unahusiana na vidonda vya tumbo, maana vidonda vipo katika tumbo. Kwa hiyo unamsaidia vipi huyu mgonjwa ambaye anaumwa na vidonda vya tumbo?
Katika juu ya swala zima kwa mtu mwenye ugonjwa wa vidonda vya tumbo, katika hii dawa ni dawa ambaye inasafisha, lakini pia kwamba katika juu ya tatizo hili kwamba ni tatizo ambalo linahitaji kwamba yani kulifatiliza kwa kutumia dawa nyingine.
Kwa hivyo kwamba mtu ambaye mwenye matatizo ya vidonda vya tumbo, yani anapohitaji kwamba kutumia dawa, basi hii ni kheri zaidi akawasiliana nasi ili kwamba tupate kumpa maelezo kabla ya kuanza kutumia matibabu juu ya vidonda vya tumbo, kwa sababu tatizo hili ni tatizo ambalo linahitaji kwamba utaalamu wa hali ya juu na maelezo ambaye mgonjwa atayapokea kabla ya matumizi ya dawa, na ajue wakati ambapo anatumia dawa ya vidonda vya tumbo nini na nini na nini na nini kitakuwa kitu cha kawaida kujitokeza. Hakika kwamba mtu wiki mbili ana uwezo wa kurudi katika hali ya kawaida na akala kitu chochote na amna tena hali ya vidonda vya tumbo wala kitu gani katika maradhi ambaye ya hayo ambaye ya vidonda vya tumbo.
Naam, mpendwa mtazamaji wa Fadhakkir TV, kwa hapa naona kipindi chetu kitakuwa kinakomea, lakini nahisi tu kuyamaliza haya yote katika kipindi kimoja haiwezekani kuyamaliza kwa sababu mambo ni mengi, maelezo ni mengi. Kwa hiyo kama utakuwa uko na swali unataka kuuliza, basi utaandika katika comment, uta comment kisha swali hilo litakuja kujibiwa katika kipindi kijacho. Nikifika hapo nasema sina la ziada. Ukihitaji kumuona Dr. Khairi Juma ama kuwasiliana naye, basi mawasiliano yake atayataja hapo sasa hivi, lakini pia ataeleza na wapi anapatikana.
Naam, katika sehemu ambapo tunapatikana Mzinga. Mzinga kwa Mzee Kipanga, lakini pia wakati ambao pia katika masuala ya mawasiliano tunapatikana kupitia namba 0789758941. Kwa hiyo hiyo ndio namba ambaye tunaweza ukatafuta na pia tukaweza kunanio kuwasiliana.
Shukrani sana Dr. Khairi Juma, na nikifika hapo nasema ulikuwa nami mtangazaji wako Said Hassan ama almaarufu Abu Ammar, ukiwa na daktari wetu Khairi Juma na nyuma ya kamera ukiwa na Adinani mwana wa Abdul Mchaga ambaye kaacha shughuli zake zote kwa ajili ya kuifanya kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usisahau kusubscribe channel ya Fadhakkir TV, lakini pia usisahau kucomment, kushare pamoja na kulike.
Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaytir.